Tunapoangalia dhana nzima ya matumizi ya rasilimali za umma, kuna taratibu tunafanya, tunaita PETS. Hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba pia wenzangu waifahamu PETS kwa lugha ya kigeni ni Public Expenditure Tracking Survey, ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma kutoka zinapoanza mpaka zinapoishia. Hii PETS kuzifuatilia rasilimali na huduma hatufanyi ZAECA peke yetu, tunafanya pamoja na wanaotekeleza mradi na wale wananchi husika, waheshimiwa masheha na wananchi husika. Sasa uvujaji wa rasilimali pale ni vitendo vinavyopelekea kubadhirifu wa ule mradi, ucheleweshaji unapelekea ubadhirifu, lakini vile vile matumizi kinyume na malengo ya mradi. Kama pamewekwa vifaa pale vikatumika kinyume, hiyo ni dalili ya ubadhirifu. Lakini vile vile na thamani ya fedha, thamani ya fedha itapatikana endapo tutatumia vizuri. Sasa niseme tu kwa sote tuliopewa dhamana, kwanza sote tuna jukumu namba moja. Endapo utahusika sasa katika kuchepusha na kitendo chochote au rasilimali iliyowekwa pale ya fedha za umma, zile ni fedha za umma, ni kodi zetu zile, tunakuja kuzirejesha. La kwanza kama ZAECA tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Kuna kesi ya matumizi mabaya ya rasilimali za umma, matumizi mabaya ya ofisi na kesi zinazofanana na hizo. Lakini vile vile niwakumbushe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wenzangu, watendaji wenzangu pamoja na mimi, kifungu cha 74 mpaka cha 77 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na hujumu wa uchumi, kimesema mtu yoyote atakayepandishwa mahakamani kwa kesi za uhujumu wa uchumi za kutumia rasilimali za umma kwa maslahi yake binafsi atasimamishwa kazi mpaka hatua zake mahakamani zimalize. Endapo mahakama ikimtia hatiani atafukuzwa kazi bila ya malipo. Endapo atakapofukuzwa kazi bila ya malipo, ataandikwa katika gazeti rasmi la serikali kwamba huyu ni mla rushwa. Lakini kifungu kile kile cha 77 kimesema kutoka 78 mpaka 77 hatateuliwa kwenye nafasi yote ya utumishi wa umma kwa miaka 10. Lakini kinasomeka sambamba na sheria za utumishi wa umma. Endapo utachunguzwa na mamlaka, basi ile mamlaka husika inaweza ikakusimamisha kazi kupisha uchunguzi, inaweza. Ni rai yangu, ZAECA hatuoni fahari kukamatana, tuzizuie. Tutazizuia vipi? Tushirikiane. Mimi niseme hapa, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, shirikiana sana na mkurugenzi wa ZAWA Pemba, lakini labda natumie forum hii, labda uwaagize sasa ZAWA Pemba watapoleta material yoyote washirikiane na ZAECA katika mikoa kusema tuna bomba ngapi, watuletee zile taarifa, waseme sasa utaratibu wetu wa material kuyaweka site ni upi, tuna utaratibu gani wa kuzitoa kutumika, tufanye kazi nao. Labda Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu leo utoe agizo hapa, lakini vile vile wakiwa wana challenge yoyote ya kuwapa elimu wananchi pale, kuwajengea sasa awareness ya kuambia jamani, hizi mali ni zenu. Mwananchi ukimpa uwezo wa kielimu kumwambia hii mali ni yako, ilinde, basi watutumie na sisi tutakuja bure kutembea nao kuwapa wananchi elimu. Lakini chengine tuambie watupe mtiririko wa matumizi yao ya vifaa, zile rasilimali za umma, ili tuweze kushauriana katika hatua za mwanzo. Yawezekana tukishauriana katika hatua za mwanzo tutafika. Na niseme Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, tumeona juhudi zako binafsi, sisi tukupongeze, na ZAECA haswa Kaskazini Pemba tunajivunia kuwa na kiongozi kama wewe, na tunajivunia viongozi wetu hapa wa wilaya wote wanaumwa na vitendo kama hivi. Basi sisi kwa vitendo vinavyoendelea, ni ahidi tu yoyote yule atakayemuhusika hata kwa senti tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, na kama kuna taarifa mnasikia au watu tutachukulia hatua, ikiwemo pamoja na kuwafikisha mahakamani kwa haraka sana. Hatutakubali kuona rasilimali ya umma inatumika ndivyo sivyo.